Uweze kujisajili, uweze kutazama interview hapa ya Daniela, sababu tupo naye kwenye sala kwanza leo ndani ya Kiss Club Kiss FM Septemba 29. So Daniela bwana, yeye anajihusisha na masuala ya kilimo, na ukimwangalia hivi haraka haraka unaweza ukaogopa kidogo ama ukakataa akikwambia yeye ni mtu wa kilimo.
Acha hizo, acha hizo, acha hizo.
Sababu niambie wewe kwamba ushakutana na hizi assumptions za watu kwamba yo muonekano wako wewe au uendani kabisa na kilimo.
Unazipata nyingi tu, lakini ni kubadilisha mawazo ya watu. Wakikuangalia unasema kuna kilimo, mkulima wa kisasa.
Yeah.
Inabidi tubadilishe mawazo ya watu.
Unatumia njia zipi za kuwabadilisha watu mawazo kwamba yo muonekano wangu mimi huu, hii bridge kichwani hii haihusiani kabisa na kilimo?
No, inahusiana na kilimo. I think kilimo sio unavyoonekana, ni kazi unayofanya. Kama ni kazi ya kusaidia wakulima, kazi ya ukulima mwenyewe au kazi ya kuwa kwenye sekta ya kilimo. So lazima uwe umevaa gwanda unaenda shambani kila siku kusema uko kwenye sekta ya kilimo.
Yeah.
Ndio.
Tufahamishe kampuni yako ama kampuni yenu inaitwaje na inafanya kazi gani katika upande wa kilimo? Kwa sababu moja ya post ambayo nimeona kwenye Instagram fanpage yenu mmesema kwamba kilimo sio tu kulima. So tutaweza kupata maelezo marefu hapo najua.
Ni kweli. Kampuni yetu inaitwa PHEMA AGRI.
Yeah.
Ni kampuni ya kidijitali inayosaidia wakulima kupata nyenzo za kifinance na pia inasaidia kwa structure wakulima katika value chain walizopo ili kuweza kupata support kama kwenye support ya masoko, support ya ku access inputs zile, kwa mfano kama unalima kuku unapata zile inputs chakula cha kuku. Inasaidia pia kusaidia wakulima kupata insurance za kilimo ambazo sasa hivi naona ni kitu ambacho kinahitajika sana sokoni, pamoja na kusaidia kutrain wakulima na kumonitor yale mashamba ambayo tunawasaidia kufinance.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunatumia nyenzo za kidijitali, teknolojia zaidi kusaidia sekta ya kilimo ikue zaidi, kwa sababu tunaelewa ndio sekta inayo shikilia uchumi wetu wa Tanzania sana.
Oh yeah. Sasa tuielezee ile ambayo kwamba yo kilimo sio tu kulima ama kuingia shambani kushika jembe. Tuielezee ile kwa mtu ambaye haelewi labda au afahamu hiyo.
Kwa kweli kilimo ni sekta kubwa sana. Ina range kwa uwe mkulima shambani, unaweza uka range kwa unasaidia wakulima kupata access ya hivyo vitu nilivyo mention hapo before. Unaweza ukawa wewe ni uko kidijitali zaidi, unaunganisha wakulima waweze kucommunicate vizuri. Kwa hiyo kilimo unaweza uka play part kwenye sehemu zozote hapo katikati. Sio lazima uwe kweli wewe ni mkulima shambani, lakini wewe kama unamsaidia mkulima kufika kwenye masoko, pia wewe uko kwenye sekta ya kilimo. Kwa na sasa hivi kwa sababu dunia imebadilika, teknolojia inakuwa zaidi na vijana wengi sasa hivi tunaingia kwenye sekta ya teknolojia. Kwa hiyo ni vizuri kujaribu kuangalia jinsi teknolojia inaweza kusaidia pia kilimo, ambayo sisi tumejaribu kufafanua hiyo a new way ya kujaribu kuingiza teknolojia kwenye kilimo. Kwa hiyo sio kwamba kwa kufanya hivyo lazima niingie shamba kila siku, lakini najihusisha na wakulima kila siku. Niko kwenye sekta ya kilimo naweza nikasema.
Kwa mimi nikiwa naandaa mbegu mimi pia ni mkulima.
Wewe na uko kwenye sekta ya kilimo?
Nikiwa nafuga hapa kuku wangu nyumbani pia mimi pia ni mkulima.
Wewe mkulima kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Sina. Kweli. Kwa hiyo si wote ni wakulima humu ndani. Sababu unajua tuna kuku nyumbani, tuna kondoo labda tuna mbuzi.
Unajua ku play part kwenye ukulima unaweza kuna kitu kinaitwa value chain, kwamba kwenye value chain unaweza kawa wewe unasaidia wakulima wapate kwenye sekta ya kilimo kupata mbegu, kupata chakula.
Yeah.
Unaweza kuwa kwenye ukulima wenyewe, unaweza kuwa kwenye kusaidia kupata masoko, unaweza kuwa kwenye kusaidia ku connect hao wawili, unaweza kuwa kwenye kidijitali zaidi.
Yeah.
Lakini vyote hivyo ni viko katika kuwezesha hii sekta nzima. Kwa upande wangu mimi nadhani wewe pia unaweza kuwa kwenye sekta ya kilimo. Ni jinsi unavyo play part kuchangia kwenye kuwezesha hiyo sekta iende mbele.
Oh yeah.
Ndio.
Uliwezaje kujiamini kuingia kwenye kilimo? Sababu muonekano wako I'm sure ungejiamini labda kuingia kwenye fashion hivi, banking pale nini, lakini ulijiamini nini katika kuingia kwenye kilimo?
I think tulijiamini kwamba tunaweza kuingia kwenye kilimo baada ya kuanza kilimo wenyewe. Kabla tujaanza hii kampuni ya PHEMA AGRI, tulisema tuanze wenyewe, tukaanzisha shamba letu la nguruwe kule mitaa ya Kerege. Tukasema tukaanza kabisa kufuga nguruwe, tukasema jinsi Knowledge tulikuwa tunaipata kwa ule mfumo, ile biashara tuliyoianzisha pale, ikatupa uwezekano wa jinsi tunaweza tukasaidia hii sekta nzima kupitia teknolojia ambayo tulikuwa tunataka tu implement kwenye hii sekta nzima. Kwa hiyo unaweza ukaanza vyovyote, lakini kwa sisi tuliamua tuanze kwanza ili tuseme tunasema tunasaidia wakulima, tunajua tunasaidia vipi kwa sababu tumesha experience changamoto ambazo wanapitia wao.
Oh yeah. Daniela asha kuingia shambani kabisa akashika jembe.
Ndio, nimesoma mpaka boarding.
Fanya hivi mikono.
Kweli?
Nimeshasoma mpaka boarding, nikashika jembe kabisa.
Yeah. Ilikuwa unalima nini hiyo?
Mahindi.
Mahindi. Hem, tuje process za kulima mahindi mpaka linasimama pale tunachuma tunaenda kula.
Acha
Jamani.
Yeah, no, sasa umelima.
hizo. Jembe ni jembe, jembe ni jembe.
Sasa umelima.
Si unalima kama kawaida mtu anavyolima.
Yeah.
Alafu kuna kitu ambacho huelewi. Kuna kulima kwamba ni kilimo chako mwenyewe, halafu kuna kulima kishule shule, umezingua unaambia hapa
Sasa mimi nadhani nilizingua.
weekend sijui haya tunalima. Kwa hiyo ile unapolimishwa, by the way, ile kulima ya sekondari sijui tunapokuwa sehemu zingine, nobody is loving kulima kwa kweli.
Kwa kweli nilichukia kipindi hicho.
Na ndio maana hautolei darasani ukiwa umefaulu vizuri ukaambia sasa wewe kwa sababu umefaulu vizuri zawadi yako ni kulima pale. Ukizingua unakatiwa eneo lima. Kwa ni tofauti na ile kwamba mwenyewe umeenda shamba unataka kulima, ukalima sijui ukaeka ile matuta, ukaombolea vitu kiprocess kibao, ni vitu viwili tofauti pia. Japo kote ni kulima, lakini kuna kulimishwa na kulima.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Nyie binafsi mmewalenga kundi lipi la jamii katika kupata watu ambao mtawasapoti labda ama mtawaempower kuweza kulima ama kufikia malengo katika upande wa kilimo? Kwa sababu nimeona kwenye page yenu ya Insta bidhaa kama mmebezi kwa watu ambao kidogo wa level fulani kulingana na lugha ambayo mnatumia. Tunafahamu wakulima wengi upande wa elimu sio kivile sana, inasadikika hivyo. Lakini katika upande wa page yenu ya Insta mara nyingi imekuwa mkiandika caption zenu kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza na sio Kiswahili.
Ni kweli kwa sababu PHEMA AGRI iko upande mbili. Ina target wakulima upande mmoja na upande mwingine kuna wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye sekta ya kilimo.
Sure.
So kwa wale wakulima, sisi tuna target wakulima ambao sana sana wako wana heka moja, heka mbili, tunawaita smallholder farmers, ni wale wa heka moja, heka mbili, heka tano, ambao ukiangalia katika sekta ya kilimo Tanzania ni asilimia 60 ya wakulima wote wa Tanzania, around hapo.
Sure.
Na wakulima wanaongoza kuwa matajiri pia kupitia kilimo.
Kwa sababu inalipa, kwa sababu chakula ni kitu ambacho kila mtu anakula kila siku.
Yeah. Yeah, for sure.
Lakini upande mwingine ndio maana Instagram page yetu ina base hivyo Kiingereza, kwa sababu pia wale wawekezaji wetu ambao wanajaribu kuwekeza kwenye kilimo ni watu ambao wako mijini. Ni mtu ambaye uko unatoka asubuhi, uko kwenye foleni, unaelekea ofisini, jioni, huna ule muda wa kuanza kusema utafanya ukulima. Kwa hiyo wale watu pia tunawaelimisha ili waweze kuelewa upande wa kilimo nini changamoto wakulima wanapitia na jinsi wao wanaweza wakaplay a part kuwasaidia wakulima wetu wadogo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye Instagram yetu tunaenda kwenye Kiingereza kidogo, lakini upande kule tunapodili na wakulima tunadeal nao kama kwa lugha wanayoelewa, kwa changamoto wanazozielewa, tunajaribu kuwa meet walipo ili tuweze kuwasaidia pia wao. Tuna base kwenye upande zote mbili.
Na what if sasa mimi ni mkulima lakini sio mtaalamu katika upande wa lugha na nimewafollow kwenye page yenu, nataka kupata madini zaidi, lakini Kiingereza mimi sielewi pale. Niko nyumbani, niko ghetto hapo, sina hata mtu wa kunisaidia pembeni. Jamani, hapa imeandikwa bwana hii PHEMA AGRI maana yake ni hivi hivi hivi.
Ni kweli.
Tunawafikiaje hawa ama tunawasaidiaje watu hawa?
So kwa sababu kwa jinsi PHEMA AGRI tulivyo structure, tunaenda kutokana na value chain na value chain. Kuna value chain ambazo tunazozianza sasa hivi, kwa mfano za kuku zinazoanza, kuna nyingine tunaanza za sunflower.
Yeah.
Ni kwa jinsi tunavyo interact na wakulima pale walipo, ni tunaenda kabisa mashambani, tunafanya shamba darasa, tunawaelimisha kabisa jinsi ya kujaribu kunani vizuri, kulima vizuri ili waweze kupata production nzuri zaidi. Kwa sababu pia upande huu mwingine tunajaribu kuunganisha na masoko. Kwa hiyo in order waweze ku meet requirements za masoko haya, inabidi wafanye kutumia mbegu hii, walime kiaina hii. Kwa hiyo ndio interaction yetu ya wakulima ni very hands on, tuko nao kabisa.
Yeah.
Lakini kwa investors hao ambao wanajaribu kutafuta njia ya kuelewa kilimo, ambao ndio nasema wako wanaitwa urban areas, miji yetu hii mijini, wale unakuta ni mtu ambaye mtu anashika Instagram anaelewa, mtu anajaribu anamfuata Mwana FA, anamfuata AY, ni mtu ambaye ukiandika hata Kiingereza anaelewa.
Mijini
Ndio tunajaribu kuwa target hao ili tuweze kuwaleta nao wajaribu kuwa na interest ya kilimo, kwa sababu kilimo sidhani kama nilivyosema mwanzoni, sio lazima uwe shambani.
Ni mtu ambaye hata kama una kazi yako ya kawaida unaweza ukaparticipate kwenye sekta ya kilimo.
Oh yeah. Kwenye page yenu pia ya Insta ambayo hii inaonyesha mlifungua Februari mwaka huu, ilikuwa ni 17 Februari mwaka huu, mwaka jana.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Wakati mnaposti post yenu ya kwanza mliweka kama malengo matatu hivi ya hii PHEMA Agri kwamba nyewe mnalima, mnatengeneza faida na mnahakikisha chakula kinakuwa salama.
Ndio.
So katika kila lengo hapa tupate ufafanuzi wake kwenye kulima, kutengeneza faida na kufanya chakula kiwe salama.
Kwenye kulima, ndo kama nilivyosema, sisi kama platform yetu na kampuni yetu tunajaribu kuunganisha wakulima ili waweze kupata nyenzo ambazo zitawasaidia waweze kulima salama.
Sure.
Kwa hiyo ni hao tunakuwa na tunafanya kazi na wakulima kweli kwa kuwa train vizuri, kuwasaidia kupata market ili ule ukulimaji uzalishaji ufanyike vizuri. Na pia iwe salama kwa sababu tunawatafutia masoko. Inabidi kwa mfano ukienda kwa mtu, wewe una bucha yako unataka kununua nyama, unasema nataka kilo 5 kila siku.
Yeah. Sure.
Inabidi utaniambia nataka nyama aina hii, ya aina hii, quality hii. Kwa hiyo ndio nyama unaona wewe ndio itakuwa salama kwa wewe kuuza. Kwa hiyo inabidi tunaunganisha wakulima na wewe kwa kupitia hizo nyanzo ndio tunawatrain, tunawapa support, tunajaribu kuwaunganisha na market ili waweze, sio mtu unalima alafu unakuwa mkulima alafu hujui unauza wapi. Ndio matatizo sokoni yanapotokea, kwamba leo nyama iko imepanda juu, kesho imeshuka, kwa sababu hujui sehemu maalum unaweza ukaenda ukauza.
Oh yeah.
Na pia kwa uwekezaji ni sisi tuna structure hiyo value chain kama nilivyosema mwanzoni, ni tunawasaidia jinsi waweza kupata access ya finance either kwa benki au kwa watu binafsi, kwa sababu access ya finance ni kitu muhimu sana ambacho inawezesha mradi wowote.
Yeah.
Bila kupata hela, ndio maana watu wanaenda wanakopa benki kwa sababu wanataka waendeleze miradi yao and then waweze kukua. So kwa sasa hivi benki kufinance sekta ya kilimo ni changamoto kwao kwa sababu hawajajua hiyo structure ya wakulima, ana access na market, anajiwezesha wezesha vipi ili aweze kurejesha mkopo baadaye.
Kurejesha mkopo baadaye just in case.
So kwa sisi tunajaribu kumstructure yule mkulima apate support nzima, hata benki ikimwangalia yeye inamwangalia huyu mkulima kweli, naweza nikamwezesha, naweza nika invest na yeye nikampa mkopo. Kwa hiyo ndio hiyo part ya access to finance. Na sio benki tu, platform zetu ni za crowdfunding platform ambayo tunajaribu kupata watu wa kawaida wanaweza wakasaidia kuwekeza kwenye hiyo sekta ya kilimo pia. Kwa hiyo ndio maana hizo tatu tumezichanganua kiaina fulani ili tuweze kweli tuna support kilimo, ni kama wanaita one stop shop kwa ajili ya kilimo.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Mnawezaje kulink hivyo vitu vyote na kuhakikisha kwamba inafikisha kwenye malengo ambayo mmejiwekea?
ni changamoto lakini ni No, ni kweli.
Ndio nataka kuzijua, Daniela.
So kwa sisi ndio maana tukasema tunaenda kwenye value, tuna structure value chain. So nikisema value chain ni kama uko kwenye sunflower, ile value chain kuanzia sokoni mpaka kuanzia mbegu mpaka sokoni. Wanaita farm to fork. Kama kwenye fikiria value chain nyingine kama maharage, unga, mchele, kuanzia shambani mpaka mchele unapofika kwa dukani unapoenda kununua. So hiyo ndio tunaita value chain nzima. Kwa hiyo sisi tunapofanya kwenye value chain tunahakikisha mkulima amepata jinsi pembejeo anazoweza aweze kulima na pia mpaka anapoenda kuuza. Tunahakikisha tunajua kabisa nani anauza wapi. Tunamletea mpaka insurance, maana kitu kikitokea shambani ni anawezaje jinsi kujilinda, maana magonjwa ya ukulima yako mengi sana, pamoja na mvua zinaweza kanyesha nyingi sana zika affect shamba.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunajaribu kumweka mkulima anapata support nzima ya ukulima kuanzia anakuwa akiexist kwenye framework ya PHEMA AGRI, ni yeye anapata support yote kuanzia anapouza mpaka anapopata pembejeo zake za ukulima, anapata training, anapata insurance na anapata ahueni ya kupata financing kutoka kwa partners wetu ambao tunapatana nao katika kampuni.
Sasa Daniela, mimi nimetoka zangu Mtwara huko na shamba langu la korosho kubwa tu, sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanishauri nini ama utatumia njia gani kuniambia mimi kwamba natakiwa insurance ni bima, sio?
Ndio.
Natakiwa kuwa na bima. Wewe sina si unalima hii, lakini sasa unatakiwa kuwa na bima. Lakini pia kwenye daraja gani ama level ipi nikifika ndo unaweza kunifuata unaambia kwamba lazima niwe na bima ya kilimo changu nachofanya?
Kwa sisi tumeweka bima kwamba ni lazima. Unajua katika nchi nyingine ukiacha za kwetu za Kiafrika ambazo bima bado ndio ni kitu kinakuja juu, bima ni kitu ambacho lazima mkulima yote lazima apate. Sababu haimsaidii sio mtu yoyote, inamsaidia mkulima mwenyewe. Inamsaidia mkulima aweze akapata kitu kikitokea shambani ambavyo vinatokea, hapati loss kabisa. Ni kitu insurance inaweza ikamcover akarecover vile zile hela alizowekeza katika ile production process yake.
Nikisha kuwa na shamba gani labda au kilimo gani ama shamba ambalo lina ukubwa gani hivyo, yani natakiwa kuwa na vigezo gani ili kumeet your target?
Kwa sisi Kupata target ya insurance.
Yes.
Ni insurance ni mkulima kwanza una eka 1 mpaka una eka 5,000. Unaweza ukapata access to insurance. Ndio maana sisi katika PHEMA AGRI tuna partner na kampuni za insurance ili tuweze tuka negotiate insurance ambayo inamsaidia mkulima yule mdogo mpaka wale wakulima wakubwa. Na pia tunawasaidia wakulima ili waone umuhimu wa insurance jinsi inavyowasaidia wao pia. Kwa ukija kwetu kweli tuna ile hiyo element ya kuelimisha pia na kusaidia uelewe umuhimu wa insurance, kwa sababu kama sisi tutakusaidia kupata finance ni lazima upate insurance kupitia kwetu.
Kwa ni mimi ambaye natakiwa nitoke hapa nikishajua na kilimo na kuja kwenu, ama wewe unatakiwa uende kwa mkulima, au ni kitu gani ambacho mnakifanya hapa?
Hapo hapo sasa. Hilo swali hilo la Asina, Daniela atakuja kulijibu dakika 0 kutoka hivi sasa.
Ndio.
Pale Asina.
Labda nirudi nyuma kidogo, nijaribu kufafanua kabisa yani process nzima ambayo PHEMA AGRI inafanya kazi.
Yeah.
Itawezesha sana hilo swali lako kujibu vizuri.
Yeah.
Okay.
Kwa PHEMA AGRI process yetu kwanza tunaanza kuangalia ni value chain gani ambazo zinafaa model yetu, kwa sababu sisi kama kawaida nilivyosema tunasaidia wakulima kupata ile kwanza access to hiyo financing, uwekezaji kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo in order kufanya hivyo ni kwa nini hawa wakulima hawapati hizo access? Kwa sababu wanaonekana ni hawako structured, hawako katika mifumo ambayo inaeleweka, ndio hivyo.
Mpangilio au mifumo ambayo inaeleweka.
So kwa sisi tunaanza in order tuweze kuwapa hiyo ahueni ya kifinansia, ni tunajaribu kuwa structure kwa hiyo mpangilio mzuri ambao unaoeleweka, ambao mkulima au yani benki au investor yoyote ambaye anajaribu kuwekeza kwenye upande wa kulima anaweza kumuona huyu mkulima kweli anaeleweka. Kwa tunaanza kuangalia kwamba ni value chain gani inafaa. Inaweza ikawa ni nguruwe, inaweza ikawa ni kuku, inaweza ikawa ni mahindi, inaweza ikawa ni maharage. And then tunarudi nyuma, tunaangalia ni soko gani ambalo tunaweza tukawasaidia kupata ku structure hii value chain, kwa sababu bila kutafuta soko inakuwa very vigumu sana kwa mtu kwenda kumwezesha mtu kama hujui atauza wapi.
Yeah.
So tukishapata hilo soko tuna partner nao. Kwa upande wetu partnerships ni kitu muhimu sana. Maanake huwezi ukawa mkulima ukawa soko ukawa kila kitu. Lazima upartner na kila mtu ambaye anafanya, kila mtu katika uzuri ubora wake.
Yeah, sure. Kwenye kijiji cha KISS Collabo tunaita tunapeana tag.
Ndio ewa hapo hapo.
Kijiji chetu cha ujamaa cha KISS Collabo, yeah.
Hey.
Ni hicho. Sasa tukishapata na huyo tunamuita off-taker huyo soko, tunarudi nyuma. Kama huyo soko anakwambiaje, mimi jamani, labda hiyo soko ni bucha, anakwambia mimi nataka kilo 5, kilo 10 za nyama ya kuku kila wiki. Kwa hiyo tunarudi nyuma, tunawaangalia ni wakulima wangapi ambao wanaweza, tukiwawezesha wataweza kumpa yule hiyo kilo 10 yake anayohitaji.
Yeah.
Tukishapata hawa wakulima ndio tunaanza sasa kuwa train, kuwawezesha, kuwasaidia, kuwapa ile
Ufahamu zaidi.
ufahamu zaidi kwa ajili ili waweze kupata lile soko, kuliashua lile soko lipo pale, litanunua product yake kila muda anaofanya production.
Yeah. Sure.
Tukimaliza hapo tunarudi nyuma. Sasa wewe kama mkulima unalima kuku, unahitaji nini shambani kwa ajili ya ulimaji wa kuku? Maana sisi tuna finance ile pembejeo ya kila production yako ile. Kwa hiyo kama tunakuletea mbegu za kuku, tunakuletea wale vifaranga, tunakuletea chakula, tunahakikisha wewe shambani unavyo. Ndio hivyo ndio tunavyo
Ni target.
vi target kukufinance wewe. And then tukimaliza hapo ndio tunaleta insurance. Tunasema jamani, huyu tumeshajua anachukua mbegu zake zinatoka hapa, soko lake liko hapa. Ukimsaidia huyu kwa ajili ya insurance, kitu kitokea shambani, anakuwa yuko secured kwamba hata kitu kikitokea, yeye investment yake, uwezeshaji wake unakuwa uko umejielewa. Kwa hiyo ukisema tu ni wao wakulima wanatufuata sisi au tunawafuata wewe, sasa hapo ndio hiyo, kwa sababu tukishasema tuna hili soko, sisi tunarudi tunatafuta wakulima ambao wana meet hiyo target. Kwa hiyo ni saa nyingine wakulima wanatufuata sisi, which is ni vizuri, inatusaidia, inatupunguzia ile kutembea kutafuta.
Kutembea tembea kwa fata, yeah.
Lakini kwa mfano kwa sasa hivi tunavyo structure kampuni ni kwamba sisi tunawatafuta wakulima. Tunaweza kwenda Bagamoyo tukasema tunatafuta wakulima 200 wa kuku Bagamoyo, au tunaenda Mbeya tunasema tunatafuta wakulima 2000 wa mahindi.
Yeah.
Na mmeweka target area.
Tunategemea na ubora wa hiko chakula kinakuwa kinavunwa kiurahisi wapi. Kama tukienda Mbeya tunajua ni kuna kitu kama mchele unavunwa mzuri kutoka Mbeya. Kwa hiyo tunaenda hapo, tuna wakulima pale, tunawakusanya, tunajaribu kuwaelewesha hili ndo soko lenu, hili mnakubali kuwa katika mfumo huu. Wakikubali ndo tunaanza process ya kuwa structure vizuri ili waweze kupata ile, kwa sababu focus yetu ni pale kwenye hela za kuwasaidia hawa wakulima.
Lakini mtu hawezi ukampa hela mtu kama humuelewi, haeleweki.
Yeah, sure.
Umeelewa? Lazima umpange katika mfumo ambao kweli unaeleweka. Ndio kazi yetu sisi kuwapanga na kuwasaidia kupata hizo hela.
Oh yeah.
Okay. Tuko na PHEMA Agri sasa hivi tunazungumza nao kuhusiana na masuala yote ya kilimo. As we know kwamba kilimo ndo kila kitu kwa sasa hivi, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda penda kula, kina Abasi, kina Crush, na wewe pia ambao unasikiliza sasa hivi, na Daniela mwenyewe anapenda kula muda wote.
Na mimi, na mimi, na mimi.
Kilimo ni uti wa mgongo, tunaaminishwa hivyo na tunaambiwa hivyo, na hakuna mtu ambaye anaweza akapinga. Kwa hiyo ni wakati wa wewe mkulima ambaye unajua kwamba unacho kitu cha kufanya, wakati mwingine unashindwa kutoka step uliyopo kwenda nyingine kwa sababu tu hauna lile daraja la kuaminika ambalo linaweza ukapita juu yake ama likakuvusha kuelekea kwenye step nyingine ambayo inaweza ikatimiza malengo yako ambayo wewe mwenyewe binafsi uko nayo. Daniela, natamani kujua kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi mnafanya kazi kwa eneo lipi lipi na lipi, kwa maana ya mikoa Tanzania, Afrika Mashariki ama Afrika hivyo?
Sasa hivi tuko Tanzania. Kampuni yetu ni changa sana, lakini tumeanza muda si mrefu. Kwa hiyo tumeanza mwaka huu.
Yeah.
Tunaanza Tanzania, lakini tuna ambition kubwa sana ya kujaribu kusaidia wakulima, sio Tanzania tu, hata beyond Tanzania, lakini tunajua Tanzania, yani market Tanzania ni kubwa sana. Wakulima wako wengi sana, wanahitaji ahueni ambazo tunazo, tools ambazo tunazi provide, kwa sababu so kwa sisi ndio tunaanza hapa Tanzania. Tunajua nyumbani ni nyumbani, chakula inabidi kiwezeshe nyumbani, then ndo mipaka, tutavuka mipaka baadaye, lakini kwa sasa hivi tuko nyumbani.
Okay. Na kwa Tanzania mnafanya mikoa yote ya Tanzania ama mmetarget labda mikoa fulani kwa kuanzia?
Kwa value chain ambazo tupo sasa hivi, tuko mitaa, tuko Pwani, tuko Dar es Salaam na Pwani, tunaenda Dodoma na tunategemea kwenda Singida na Morogoro.
Okay.
Ndio.
Kwa nini maeneo hayo first na sio sehemu zingine?
Kwa sababu ni value chain zilizopo. Kwa mfano tukisema sasa hivi tunaangalia sunflower, sunflower Dodoma inakuwa vizuri sana. Tuna wakulima wengi wanahitaji product solution tulizonazo.
Sunflower alizeti jamani, ndugu zangu. Yaani tuwekane sawa, twende twende.
Alizeti jamani, alizeti.
Natutenga.
Mimi nipo hapa mama, usijali.
Natutenga sana.
Alizeti twende.
Alizeti, alizeti bwana.
Natutenga sana. Natutenga. Haya.
Yeah.
Jamani nini?
Hapo tuko sawa.
No, usijali, mimi nipo hapa.
Nakuamini, asante.
Mimi ni kama yule ambaye watu kama wanataka kupigana anapigaga mstari katikati. Haya, vuka hapo.
Huyo lakini ndo mwanzilishi wa ugomvi sasa huyo. Kuchora mstari huyo.
Ni mimi hapa, potelea pote, ehe.
Lakini ni alizeti. Kwa hiyo tunaenda kwa value chain jinsi zinavyoendelea, tunavyozipata, jinsi tunavyoweza kutafuta masoko, kwa sababu bila masoko kwetu sisi hatuwezi kuendelea.
It's nothing.
Yeah, ni huwezi usipojua sehemu ya kuuza, ni hata mtu ukimpa hela huwezi kuelewa atapata wapi, atauza wapi ili akurudishie ile hela.
Yeah, sure.
Yeah. Sasa kuna swali bwana hapa. Sasa hili swali sisi tutaweza kulijibu kutoka kwa Ramadhani Rashidi kutoka Kionda Sayuni, Morogoro, Tanzania.
Hebu tujaribu.
Yeye anasema kwamba ninavyojua mimi kilimo kina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Unaweza ukalima kisasa alafu ukakosa faida. Alafu muda huo utakuwa umekopa. Hapo inakuwaje? Hili ni swali la Ramadhani Rashidi kutoka Morogoro.
Sasa hiyo ndo mambo Rama kwanza. Asante sana.
Yeah.
Hiyo ndo uzuri mmoja wa kwa nini PHEMA AGRI ina exist, tumeiunda PHEMA AGRI. Kwa sababu unakosa faida kwa sababu huna soko linaloaminika.
Yeah.
Leo soko lina fluctuate, linapanda juu, linashuka chini.
Sure.
Kwa sisi ni tukisema tunatafuta soko kwanza, ni kwamba tunaingia kwenye contract na tuna partner kabisa na kampuni ambazo tunasema yani ukinunua ananunua kwa shilingi hii hapa. Kwa tunajua hata kabla tujaanza kukupa ule mkopo au ile investment, ni tunajua unauza na faida yako itakuwa ni shilingi hii hapa.
Yeah.
Na changamoto zipo kwa kweli. Changamoto nadhani katika maisha changamoto ziko nyingi sana, lakini kwa upande wetu ndo kazi yetu ni jaribu kupunguza zile changamoto kwa kadri ya uwezo wetu, ili tuweze kumwezesha mkulima afaidike katika mfumo huu. Maana kama asipofaidika hata kuja tena siku nyingine.
Oh yeah.
Mkulima ni mfalme wetu kwa kweli, kwa hiyo bila yeye kupata faida anayohitaji it won't work, haitafanyika kabisa.
It's nothing. Yo, so tumalizie, tumeona pia ulipata tuzo. Hongera sana na ni mwezi huu Septemba kama sikosei. Hongera sana dada yetu. Japokuwa unaangalia chini, angalia tu chini lakini tutakupa hongera zako. Tufahamishe tuzo ilikuwa inahusu nini ili tumalize mchongo leo.
Wacha. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa huu muda mfupi tulioanza na tuliofika kuna watu ambao wameona umuhimu wa kazi tunayofanya.
Yeah.
Sisi ni kampuni kama nilivyosema ni changa sana, ambayo tunawawezesha kwanza vijana wenzetu waingie kwenye kilimo hiki tunachofanya sisi, kilimo cha kidijitali, kilimo cha teknolojia na kuwezesha wakulima. Kwa hiyo tulikuwa tuna participate kwenye Zinaitwa challenge competition nyingi, kujaribu pia kutuzoesha sisi kuongea mbele ya watu, kukaa kwa kweli ilikuwa ni kazi sana hata kwa leo.
No, leo umefanya vizuri.
Aisee, nimehema sana hapa, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo imetusaidia sana, hizi challenge zimetusaidia sana kutuwezesha sisi, lakini uzuri wa vitu kama hivi, na nawasihi pia vijana wenzangu ambao kwenye sekta kama hizi wajaribu kuingia kwenye hizi challenges, so kwenye hizi competition, kwa sababu beyond ukiacha ile kujifunza, kuna nyingine pia zinakusaidia, zinatoa zawadi za kifedha na connection na network, unafunguka kiakili na kibiashara pia inakusaidia.
Connection ya kifedha.
Kwa hiyo Mungu mkubwa kweli tumeweza kushinda challenge mbili actually. Moja ni hii inaitwa Go Getters, ni challenge ya Kiafrika.
Yeah.
I think kulikuwa kuna washindani kama 3,000 Afrika nzima na tumeibuka washindi. Tunashukuru Mungu. Na kuna nyingine inaitwa SADC Innovation ya tumeshinda ya Kitanzania na ya ki-SADC, nchi za ki-SADC.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Hongera. Yo, so sisi tumeongea vitu vingi sana na time yetu haitutoshi. Hizi dakika kadhaa zilizobaki hizi bwana, tuambie Watanzania una kipi cha kuambia, lakini pia wanafuata vipi katika mitandao ya kijamii huko?
Tunafanya tuko kwenye PHEMA AGRI tuna product nyingi ambazo tunazilaunch ambazo zinakuja. Kuna product inaitwa Lunga ambayo hii ni kitu ambacho tumeona watu wengi wanatupigia simu, jamani mimi nauza vitunguu, napata wapi soko? Kuna wengine wanakuambia mimi nina soko, mimi na vitunguu nataka niuze. Kwa hiyo Lunga ni kama inasaidia, inawakutanisha wanaotaka wanauza product na wanaotaka kununua product. Ukienda kwenye mfumo wetu wa kidijitali utaona Instagram yetu, utaona kampeni yetu ya Lunga ambayo inaanza sasa hivi.